Asifiwe. Assalamu alaikum. Moja kati ya kitu ambacho najivunia usiku wa leo ni kuona vijana wamefanya maamuzi sahihi. Mimi nipo kwenye ndoa miaka 10. Wakati wazazi wanatoa nasaha, my brother, nikasema na mimi niongeze neno moja tu. Ndoa ni wewe na mke wako. Usiruhusu mshauri mwingine yoyote. Yoyote asiingize. Na miaka 10 mke wangu hajawahi kuinua mguu kwenda kwao, yuko ndani ya kasi la bilioni 1.3 Kigamboni Kisota. Kwa nini nimekwambia hayo? Kwa sababu umma huu wote uliouona hapa sio wote wamekuja kwa nia njema, ukweli useme. Kuna wengine wamekuja kufurahi, wengine wataangalia utaachana naye lini, mtagombana lini. Kikubwa mtangulize Mungu, my brother. Wazazi wako nimeona ni vipenzi wa Mungu na wana imani kubwa sana kwa namna alivyoongea. Baba yako mdogo, Bwana GSM yuko wapi? Simama ndugu yangu, simama. Njoo mbele my brother. Ngoja.
Unalipa bili, utalipa bili. Aha. Isi wewe. Aha.
Mwijaku hujauthibitishia huu umma GSM ni nani?
Wewe ni tajiri. Mungu akuweke, Mungu akutunze, akuweke mbali na watu wabaya, chuki, husda zikae mbali.
Makofi mengi, makofi mengi kwa GSM.
Wewe ni tunu ya nchi na serikali inajua watu kama nyinyi ni muhimu, unatakiwa ulindwe. Wewe unapaswa kulindwa. Mama, mpe maelekezo baba.
Naomba Mrs. Sylvester atekeleze kile ulichosema.
Mwijaku okota, okota, okota.
Wewe ni tajiri, Mungu akuweke, Mungu akutunze, akuweke mbali na watu wabaya, chuki, husda zikae mbali.
Makofi mengi, makofi mengi kwa GSM.
Wewe ni tunu ya nchi hii na serikali inajua watu kama nyinyi ni muhimu, unatakiwa ulindwe. Wewe unapaswa kulindwa. Mama, mpe maelekezo baba.
Naomba Mrs. Sylvester atekeleze kile ulichosema.
Mwijaku okota, okota, okota.
Mnaruhusiwa kumsindikiza, mnaruhusiwa kumsindikiza.
Aha. Asante sana.
Sasa kupitia mfano huu nataka watu wote tuje tutunze hapa kwenye hii meza ili maharusi, huu mchango wa maharusi sio za kwangu, kwa sababu anasindikiza. Asante. Hii ya kwangu moja. Mambo ya GSM haya, umefungua njia, vijana wanafuata nyayo. Njoo safi matajiri, ukiweka kwenye sahani ndogo ya kwangu. Safi. Sijashika. La mwisho ndugu yangu, asanteni sana watu wa Kahama, asanteni sana watu wa Geita, asanteni sana watu wa Katoro.